Gilly Bonny Online TV.
Mi naitwa Mama Warda au Jamila, ni jirani wa Mrema. Pamoja na kuwa Mrema hapa alikuwa ana sehemu yake, lakini alikuwa hajakaa muda mrefu sana. Kwa sisi majirani tulikuwa tunajua muda mrefu, kipindi kile alikuwa bado hajajenga, lakini aliposogea hapa kipindi hicho alikuwa bado ndo anaanza kuumwa umwa. Kwa hiyo alikuwa ni jirani yetu, kwa kweli alikuwa ni jirani mzuri sana na alipenda watu wamsogelee. Yaani ilikuwa ni Mrema, labda unapita hivi unaenda labda sokoni ukamsalimia shikamoo mzee, atakuita. Njoo mama. Ukifika pale atakuuliza, mama mbona unanisalimia kwa mbali? Anaweza akamuita yule marehemu mke wake, anaita mletee kiti mgeni. Lakini mimi hapo na shughuli zangu, mama nataka niende hapa, kaa kidogo tuongee. Unapia unaongea naye, unakaa wapi? Naambia mimi nakaa hapo. Mnaendeleaje? Hebu niambie habari za nchi. Anaanza kuambia, mimi mwanaambia bwana mimi habari za nchi nazijua kawaida. Viongozi wanasemaje? Nikamwambia bwana viongozi wazuri. Bwana, itabidi siku moja tuje tutafute na vitabu kidogo tuwe tunaandika andika. Naambia sawa mzee. Kwa kweli alikuwa ni mtu mzuri kwa kweli. Na alikuwa ni mshauri. Alafu alikuwa anapenda kweli ushirikiano. Pamoja na kuwa alikuwa anaumwa, ni mzee alikuwa anapita anafanya mazoezi, akipita akifanya mazoezi lazima atasimama awasalimie. Kwa kweli katuachia pengo kwenye mtaa wetu, kwa sababu tulikuwa tunapata heshima ya kuwa na mheshimiwa. Sisi tunachomuombea Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema.
Sawa. Taarifa za msiba umezipokea ukiwa wapi?
Mimi taarifa za msiba nilikuwa nimelala. Kuna mtu akanipigia simu, mama jirani, akaniambia, umesikia kwenye redio? Nikamwambia hapana, sijasikia kwenye redio, jana nilikuwa nimechelewa kweli kulala. Akaambia bwana, ndugu yetu Mrema amefariki. Nilikuwa kitandani ikabidi niamke. Sasa si unajua kwenye mambo ya mitandao, nikafungua moja kwa moja nikaenda kwenye WhatsApp kwa sababu tuna magrupu ya maofisini ya wapi.
Mm.
Kwa nikakuta kila mahali wameposti, Mwananchi ameposti, Insta nikakuta wameposti. Kwa hiyo kichwa cha kwanza tukatoka tu kama majirani, tukasubiri hapa nje, walikuwa bado hawajafika kwa sababu si ilikuwa ni asubuhi. Kwa hiyo tukasubiri subiri mpaka tulipokuja mke wake akafika, wakaingia hapo, basi wakawa wanaendelea na maandalizi. Kwa kweli tumesikitika sana.
Mm.
Pamoja na kuwa tulishapata taarifa kuwa anaumwa.
Ndio. Na tangu umeanza kusikia anaumwa imepita muda gani?
Mimi tangu niweze kusikia anaumwa nadhani kama wiki hivi. Kwa sababu kwanza tulikuwa tunajua mamake, si unajua tangu alipooa muda mrefu alikuwa hayupo hapa, Alikuwa kule nyumbani.
Mm. Mm.
Mara tukasikia amerudi. Mara nyingi alikuwa anapenda kufanya mazoezi.
Mm.
Aliporudi alikuwa anapenda kufanya mazoezi ya kutembea kwenye barabara.
Mm.
Lakini aliporudi sasa hivi akawa anafanyia mazoezi ya kuzunguka pale nyumbani kwake. Kwa hiyo muda mwingi tulikuwa tumuone.
Okay. Na hapa alikuwa anaishi na familia au ni yeye peke yake?
Hapa alikuwa anaishi na familia. Mwanzoni alikuwa anaishi na familia, mke wake yule marehemu ambaye sisi tulikuwa tumemzoea sana, ambaye ndio alikuwa mama anapita atarudi huku nini.
Yeah.
Mara ya pili tangu alipooa alikaa muda mrefu Moshi. Kwa hiyo aliporudi akawa yuko na familia yake, lakini Mrema hapo alipojenga amezungukwa na watoto wake. Yaani huyo nyumba unazoziona hapo, hiyo ya kwanza hapo ya mtoto, ya mtoto, ya mtoto, nyuma ya mtoto.
Mm.
Kwa hiyo yuko kama na familia yake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Mrema kikitokea chochote watoto wake tayari wamemzunguka kwa sababu yuko nao, kajenga nao. Kwa sababu alipochukua huu uwanja, nadhani si unawajua watu wa Moshi, alipogawa, yani kitu alichokifanya hakuuza, kagaia watoto, na uzuri wale watoto nao wakajenga.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hapo wako kama familia.
Yeah. Kwenye taifa Mrema ni mtu mkubwa sana katika siasa, lakini pia katika serikali amewahi kuwa mpaka level ya waziri, mbunge na kadhalika. Ukiwa kama jirani, unajifunza nini hapo katika siasa zake?
Katika siasa za Mrema, unajua mimi sio mwanasiasa sana, lakini mimi ninachojifunza kwa Mrema, Mrema alikuwa anapenda ushirikiano.
Mm.
Alafu Mrema alikuwa mzalendo. Alikuwa anapenda ule ushirikiano, yani vile vitu vya kuunganisha unganisha watu.
Mm.
Hata alipokuja hapa mtaani nilikuwa namuona hata mke wake anasema, kuna vyama hapa vya kina mama.
Mm.
Au maki alipofika mwanzoni akajiunga hata hivi vyama vya nini vya kanisani wanaita nini? Jumuiya.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa ushirikiano, alikuwa anapenda kuunganisha watu.
Sawa. Kumbusha jina lako?
Mimi naitwa Jamila Mfanga au Mama Warda.
Sawa, nakushukuru sana.
Asante.
Ninavyofahamu mimi huyu baba tangu amehamia hapa tumezoeana naye sana, ni mtu mzuri, ni mtu wa ukarimu. Mimi kuongea sana siwezi kuongea sana kwa sababu msiba umenigusa sana. Huyu baba baada ya kuzoeana naye mimi ni kwanza ni muimbaji binafsi, wa nyimbo za Injili, tukawa tunaongea naye, tukawa tunataniana, sasa mzee, nataka nije nifanyie shuti hapa nyumbani kwako. Akasema haina shida mwanangu, ngoja niweke maua. Kwa hiyo tulikuwa tumeshazoeana sana. Aliniahidi kwa kweli akiweka garden yake vizuri, nadhani nilitamani kweli nikafanye shuti ni nyumbani kwake. Kwa hiyo msiba umenigusa sana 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 sana.
Taarifa za kifo chake umezipokea ukiwa wapi?
Taarifa ya kifo chake nimekipokea nikiwa nyumbani kwangu. Kuna jirani yangu alinipigia simu akaniambia, na mimi nilikuwa najua huyu baba kweli anaumwa, nikasikitika sana, nikasema kweli nilikuwa najua mzee Mrema alikuwa anaumwa sana sana, inawezekana kweli. Kwa hiyo nilichokifanya nikatoka nyumbani kwangu nikaja kwenye tukio, nafika dakika mbili na wao wakawa wameingia familia, kwa hiyo tukawa nampa pole mke wake. Basi ndio nilichokiona.
Enzi za uhai wake ni kwa namna gani alikuwa akiishi na watu maeneo haya?
Wakati wa uhai wake huyu baba alikuwa anaishi na watu vizuri, maana alikuwa anapenda sana kuongea na watu na kusalimiana na watu. Ndio maana nikawa watu wakawa wanamuuliza mbona fence yako hukuziba? Akawa anasema mimi sipendi kuziba na mtu, natamani nionane na mtu yeyote nisalimie naye. Kwa hiyo hata kama akiwa yuko pale nje ilikuwa ni ngumu kumpita bila kumsalimia. Labda hajakuona, lakini akikuona lazima akuite, lazima ufike nyumbani kwake umsalimie. Kwa hiyo ndio ilikuwa raha yetu, hata sisi tulikuwa tunapenda tukimwona hapo, tulikuwa tutamani tupite bila kumsalimia. Lazima tukifika hapo lazima tupite tumsalimie. Mimi hata kama nikiwa hapa kwenye biashara yangu lazima nikifungua nikisha muona yuko pale nje lazima nipite pale nikamsalimia, alafu baadaye nakuja kuendelea na mambo yangu. Kwa kweli alikuwa mtu mzuri.
Na ukiwa kama jirani, ni muda gani umepita tangu ulipoanza kusikia anaugua ukizingatia na umri wake?
Kwa muda wakati ameanza kuumwa, mimi nimesikia kama na wiki sasa, hii ilikuwa wiki ya pili. Maana yule binti mfanyakazi wa pale tumezoeana naye, ni rafiki yangu, ndio aliyenipa hizo taarifa kwamba baba anaumwa.
Haya mama. Mna maswali? Haya, tunashukuru sana mama.
Asante.
La mwisho labda,
Mimi naitwa Lea Jackson.
mara ya mwisho kuonana na baba kabla ya
Mara ya mwisho kuona na baba zimepita kama wiki mbili. Zimepita wiki mbili.
Asante mama.
Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.